Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa wako na kiongozi anayelea kundi hili, yeye anaitwa Justin Mdugu. Mahali ulipo mtu wa Mungu, punga mkono pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika asubuhi ya leo na mchana wa leo tumetembelewa pia na watu wengine kutoka mbali kabisa. Kuna watu wa Mtambaswala hapa. Ninamuona mwinjilisti Stephen Fimbo, naye yupo katikati yetu, amekuja kuhudhuria ibada na huduma ya siku ya leo. Punga mkono mtu wa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namuona mwinjilisti Gabriel Samson kutoka kule Nangomba, na wewe punga mkono. Jamani. Huyo ni Gabriel Samson. Nimeona pia umati mkubwa wa watu kutoka kanisa la Mangaka. Hawa ni mama na wamekuja kumtoa mtoto. Wamekuja kumtoa mtoto. Watu wa Mangaka, na ninyi pia sakunjeni mikono kwa umoja wenu, naona tu wengi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna watu waliimba hapa, ni kwaya ya vijana kutoka huko Mangaka. Karibuni sana jamani. Nje ya hao sasa nitambue wale mama zetu waliotulea kwa muda mrefu kutoka kule Dar es Salaam. Tulikuwa hapa lakini tulilelewa na mama kutoka wapi? Kutoka Dar es Salaam, na wao wako katikati yetu na wamekuja usiku kwa usiku. Jamani, watu wa Ubungo, Ubungo hii nani sasa, punjeni mkono tuwatambue. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashukuru sana kwa kuthamini tukio hili na ninyi hamkujali umbali huo, mmekuja. Mungu awabariki sana. Katikati yetu kuna wageni ambao tulipowapelekea mwaliko huu walikubali kuja kushiriki pamoja nasi. Sasa nitambulishe wageni tulionao. Katikati yetu tunaye diwani kiongozi wa kazi katika kata hii ya Likokona, yeye anaitwa Joseph Martin. Mheshimiwa diwani, simama tu usalimie watu wa Mungu kwa kupunga mkono namna hii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashukuru sana. Lakini katikati yetu kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa, naye yupo katikati yetu, yeye anaitwa Mbesigwa. Mbesigwa, mwenyekiti, nikuombe pia usimame uwapungie watu wa Mungu mkono hao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni sana kwa kuja. Katikati yetu tuna kiongozi wa kazi, padri wa kanisa la Anglican Likokona, naye yupo katikati yetu, naye amejali mwaliko wetu, na yeye leo amekuja kujumuika pamoja nasi. Tafadhali padri, baba paroko, simama uwapungie mikono watu wa Mungu hawa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashukuru sana kwa ujio wako. Lakini tuna mwenyekiti wa kanisa la Anglican, ndugu Lezile, naye yupo katikati yetu. Mwenyekiti, tafadhali na wewe punga mkono kwa watu hawa sasa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na katikati yetu pia tunaye katibu wa kanisa la Anglican, ndugu Mbesigwa. Kwa mara nyingine tena, simama wasalimie watu wa Mungu hawa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaye mwalimu wa dini kutoka kule Anglican, ndugu Ernest, nawe pia kwa nafasi ya upendeleo simama upungie kutano hili mikono. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutoka Anglican tunaye katibu Felista, katibu wa mtaa. Tafadhali simama pia upunge mkono kwa kutaniko hili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna ile kwaya iliimba hapa, kwaya kutoka kanisa la Anglican, na ninyi pia simameni mwapungie watu wa Mungu hawa mikono. Jamani, Bwana asifiwe. Amen. Sasa Napohitimisha na Anglican, waumini na washiriki wote wa kanisa la Anglican ambao sikuwagusa katika vitengo hivyo na mpo katikati yetu, simameni tutambue uwepo wenu sasa. Jamani, Bwana asifiwe. Amen, amen, amen. Tunashukuru kwa kuja. Mungu awabariki sana. Katika nafasi ya utambulisho wa kutambua watu, nimemuona pia asante sana. Nimewaona pia viongozi wa kanisa la Mangaka, kuna katibu Letisia na mhazini Elizabeth, na simameni mtusalimie, maana ninyi ni mama zetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nitambue uwepo pia wa waumini wa kanisa la EAGT walio katikati yetu. Simameni mtupungie mikono. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa kuja, karibuni sana. Sasa nitahamia huku mbele. Aliye soma fungu la maandiko matakatifu pamoja na ombi, yeye ni kiongozi wetu wa kazi katika jimbo hili, akiwa ni katibu wa jimbo la ukanda wa kusini lenye makao makuu kule Masasi, na kwa majina yake anaitwa Mchungaji Bahati Mlozi. Yupo katikati yetu. Pastor, simama wasalimie watu wa Mungu.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante.
Asante sana. Na fungu la sadaka tumeletewa na mzee.